Kwema?
Ai bwana fresh, niambie sister wangu.
Safi mzima.
Ai bwana kheri kabisa, furaha tele kama unavyoona yani, full shangwe yani.
Mnafungaje mwaka hii?
Yani mwaka ndio tunaufunga kwa sababu tuliambiwa tunakuja kufunga mwaka na kuukaribisha mwaka kwa siku ya leo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni sherehe na imedhihirishwa sherehe kwa goli 7. Yani tumempokea Saido, yani kumpokea Saido tu anaondoka na mipira. Sasa sio ataondoka na mipira mingapi huyu mtoto wa watu maskini ya Mungu.
Kumpokea tu.
Kumpokea tu mpira kaondoka nao.
Kaondoka nao.
Kaondoka nao. Sasa na tumeongea naye Saido pale chini anasemaje? Anasema yani leo kocha alimpa nafasi yani kama mazoezi.
Leo alikuwa mazoezi.
Mazoezi yani kuna mechi anaisubiria. Sasa amesema hivi mechi gani? Hebu tuambie. Akaanza akasema kwamba tulia kwanza nitawadokeza hii mechi. Lakini cha msingi kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpira kuisha salama, lakini tunasikitika kidogo kwa sababu kuna beki wetu Enonga ameumia. Tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu mashabiki wote ili aweze kupona kwa sababu tunamhitaji haraka sana. La pili tunashukuru kwa mpira mzuri uliochezwa siku ya leo. Yani leo ndio imedhihirisha yani Simba ni kitu kingine. Huyu Simba ukimkuta amelala basi usimchokoze. Mwache apumzike, wewe pita zako. Hii ndio dhihirisha kwamba yani kwa goli 7 siku ya leo Saido sasa ndio watajua ni mzee au kijana.
Prison walikuja kwa namna gani? Kwa sababu tunafahamu Simba kukutana na Prison inakuwa pata shika nguo kuchanika.
Tatizo Prison wamekuja kwa ajili ya kuahidiwa milioni 30. Sasa hiyo ndio tofauti. Yaani wamekuja kwa kuiangalia milioni 30 lakini sio kwa kuiangalia Simba. Sasa tatizo walivyokuja walikuwa wanatakiwa kuiheshimu Simba. Sasa walivyokuja na kuangalia milioni 30 ndio ile mipira walikuwa wanaicheza ile kurukia wachezaji, kutuumizia wachezaji, lakini mwisho wa siku wametulia kwa sababu wachezaji wetu wana akili sana na ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo walishawaona mchezo wanacheza kucheza Tanzania Prison. Kwa hiyo wao hawajataka kushindana nao. Wao walifuata mpira wao na mwisho wa siku wakakaa vizuri na ndio goli 7 wameziona zile, yani pasi zilizopigwa hatari yani.
John Raphael Bocco anaongeza idadi ya magoli anafikia 9.
John Raphael Bocco ndo anatukumbusha mashabiki kwa sababu huko nyuma tulimbeza. Anatukumbusha kwamba jamani, msipende kutukana mamba kabla mjavuka mto na msipende kuongea mabaya kabla mimi, kwa sababu ile ni hali ambayo mfanyakazi yoyote anaipitia kwenye ofisi yake ya kazi. Kwa hiyo alikuwa anapitia hali ile. Bocco ndo anarudi. Yule Bocco yule ndo anarudi. Angalia magoli anayoyafunga, magoli aliyolifunga KMC, angalia goli alilolifunga hapa, angalia jitihada alizozionyesha. Ile ndio jitihada za John Bocco, Raphael Bocco. Leo anaturudisha kama kawaida. Anarudi na goli zake 2 zimeisha hizo. John Bocco ana 9 sasa hivi. Sasa angalie tu alokuwa mbele wanakuja, kuna watu wawili, kuna Saido anakuja, kuna John Raphael Bocco, alafu kuna Moses Phiri, kwa sababu ndio mechi yake, mechi ijayo anakuwepo. Kazi wanayo.
Wewe mnatuma salamu.
Tutuma salamu kwa sababu kuna watu watatu bado wanakimbizana, kwa hiyo kazi kwao tunasema sisi.
Mnawaambiaje kwa kuwatumia salamu?
Tunachosema ni kwamba wao kila mtu acheze mechi zake na kila mtu apange timu yake ili tuweze kuona, lakini mwisho wa siku acha inyeshe, tutaona panapovuja ni wapi. Mwisho wa siku kila mtu kwenye hesabu tutafika huko, nani zaidi, wao sisi. Pointi 6 sio nyingi na wala sio shida, ndio tunakuja taratibu, tunaamini kabisa tunakokwenda. Sasa hivi watalia wao, si wameanza kulialia sasa hivi, sasa sisi hatulii.
Kwani wanalia tena?
Si wanalia mara karudi, mara sijui kwa wapi, kumbe mara asubuhi anacheza mechi huko kwao.
Nani wewe tena?
Si huyo nani Fesali wanaolia naye. Wewe mchezaji kishaondoka, mpe kila kitu atembee. Biashara ya kushindana na mchezaji nini? Awaangalie Simba. Simba mchezaji ataka kuondoka, wanamruhusu anaondoka kwa heri kabisa. Ule ndio football. Lakini wewe mchezaji ataka kuondoka, ataka kumng'ang'ania nini? Mpeni nafasi zake mchezaji kijana akaangalia changamoto nyingine mbele. Kwa nini mnamzuia zuia? Sasa sisi hatuko hivyo, ndio ukubwa wa Simba. Tunasema Simba kubwa ndio tumetoka kule. Hatung'ang'anii mchezaji, mchezaji ataka kuondoka, idhini hii hapo, tembea zako.
Msemaji ameahidi kwamba kuna kiungo mkabaji na mshambuliaji wanaongezwa hapo. Kwa kasi hii wakiongezeka hao wengine hali itakuwaje?
Ndio wajipange.
Hivi pengine hapa kwenye mshambuliaji amuhisi kama Manzoki hivi?
Hivi bado. Yani anasemaje? Yani mpaka dakika hii. Yani yule jamaa anamaliza, unajua anamaliza muda wake. Kuna siku kama ngapi kule China tumeongea naye.
Manzoki wewe? Manzoki.
Hatuwezi kumtangaza kwa sababu kule bado siku zake hazijaisha. Tuwasubiria ziishe. Yule anakuja hapa akija akitua.
Unajua Manzoki anatua
We Simba bwana kwenye usajili utawaweza. Wale viongozi wa Simba hatari. Hawana haraka, wanapupa. Yani wanafanya vitu vyao kimya kimya. Sio watu wanahangaika mara sio nani, mara sijui anakuja huyu.
Wale kimya kimya, mwisho wa siku unomtaja si anakuja mwingine. Ukifanya hivi, yani wale ndio viongozi wa Simba, hatari, wanatisha.
Shukrani sana.
Asante sana dada yangu, asante.